Kama wananchi, raia wa kawaida kabisa kwenye taifa letu, tuko wanne, hatupingi uwekezaji. Tuko mahakamani hapa, hatupingi jitihada za serikali katika uwekezaji. Tuko mahakamani hapa tunapinga vifungu hatarishi vilivyopo kwenye mkataba huu ambao umesainiwa na serikali na kupitishwa na Bunge. Mkataba huu ni batili. Wanasema hata kama watavunja maslahi, watavunja terms za mkataba, hatakuwa na uhuru wa kujiondoa. Ndio maana tukasema kwa Mtanzania mwenye akili hawezi kusaini ule mkataba. Kwa hiyo tuko mahakamani kupinga vifungu ambavyo vinahatarisha uhuru wa taifa letu, lakini pili zinahatarisha rasilimali za nchi yetu, lakini tatu kuna masuala ya security ya taifa letu.
Tumegundua kwamba mkataba ulioingiwa na serikali unahatarisha pia usalama wa nchi, hasa ukiangalia vifungu ambavyo vipo kwenye mkataba wenyewe. Kwa mfano, kuna kifungu kinasema hata kutakapokuwa na state succession, maana yake kwamba kwa mfano inatokea leo hii tuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar, tukaform Tanzania. Tunapokuja kugawana kwamba kila mtu aende kwake, wanatuambia huu mkataba utaendelea kuoperate. Sasa swali ambalo sisi wananchi wa kawaida tunajiuliza, tukishakuwa tumegawana, Tanganyika iko upande wake na Zanzibar iko upande wake, huu mkataba utakuwa una operate kwenye nchi ipi sasa? Kwa hiyo hili nalo ni technical question ambalo tunataka mahakama itatusaidia kujibu, na tunajaribu kuwaza kwamba kulikuwa kuna dhamira ya dhati kabisa ya kuwafanya wananchi wafahamu kwamba kinachosainiwa ni nini na kinaisaidiaje nchi. Lakini pamoja na mambo mengine tunajaribu kuhoji, je, kwa nini huu mkataba unakuwa hauna ukomo?
Sisi tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kuungana na kina Alphonse ili tutuonyeshe kwamba tuko nyuma yao katika kulinda rasilimali zetu. Kelele nyingi zimepigwa, kila mtu amezungumza, wasomi wamesema, lakini hakuna chochote ambacho kimerekebishwa wala hakuna chochote ambacho kimepingwa katika ule mkataba. Sasa hiyo tu inaonyesha kwamba kuna hawa ndugu zetu wa serikalini na DP World inaonyesha wazi kwamba wanapendana. Kupendana sio jambo baya, si ndio? Hata kwenye vitabu vya dini tumeaswa tupendane. Katika kupendana mnaweza mkapeana maua, mnaweza mkapeana kadi zenye maneno matamu, lakini katu hamwezi mkapeana rasilimali za wananchi. Kwa sisi tumekuja kutuma ujumbe kwamba tunaungana na hawa ambao wameleta kesi kupinga kwamba kama serikali ya Tanzania, viongozi wa serikali ya Tanzania wanapendana na DP World, wapeane vitu vingine na sio rasilimali za nchi yetu.
Nataka niwaambie Watanzania kwa nini tunakuja mahakamani. Wajibu wetu mmoja ni kuisaidia serikali, kwa sababu waziri mkuu hajui walichopitisha bungeni, spika hajui walichopitisha bungeni, wabunge hawajui walichopitisha bungeni. Kwa hiyo nchi haijui walichosaini. Kwa hiyo hata Mangungo tunamsingizia. Mangungo alijua angalau ni mkataba. Wao wanawadanganya wananchi kwamba eti sio mkataba, ni makubaliano. Tunawauliza kuanzia lini bunge inaruhusiwa kuridhia makubaliano? Kwa kusoma ibara ya 63 ya katiba yetu, wapi bunge linaruhusiwa kujadili na kuridhia maridhiano? Bungeni walisema ni mkataba. Walivyotoka huku nje tukawaambia mkataba wa rasilimali huwezi kuupeleka bila consultative process na wananchi. Wakasema msiwe na wasiwasi, hatujasaini, huo sio mkataba, huo ni makubaliano. Naomba mkasome Hansard za bunge. Kwa hiyo wanachofanya ni kujaribu kupotosha wananchi. Kwa hiyo tuelewe kwamba nia yetu ni njema. Sisi tunafanya kazi iliyotakiwa kufanywa na bunge, ambalo bunge liliamua kwa makusudi kukasimisha akili zake, utashi wake na uadilifu wake kwa mahaba kwa mtu, na wakasema mkataba huu ni wa mtu, na kupitia mkataba huu yoyote atakayeupinga ni adui wa huyo mtu. Kwa hiyo moja kwa moja kumbe bunge halikufanya kazi ya Watanzania. Sasa kwa namna hiyo ndio maana tunakuja mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo cha kikatiba cha kutoa tafsiri ya content ya mkataba. Kwa hiyo hatuna ombi mahakamani la kumtaka spika aondoke. Ile lazima tulifanye mtaani, spika aondoke kwa kushindwa na kuichezea hisia za Watanzania.
Waziri Mbarawa na katibu mkuu wake waondoke katika ile nafasi, wanahatarisha mali za Tanganyika, na ninarudia kupigia mstari, wanahatarisha mali za Tanganyika.